You are product of what you confess,
Spoken out. Wewe ni matokeo ya kile kitu ambacho unakisema.
and you are product with what people speak over your life.
Ni matokeo ya kile kitu watu wanasema juu ya maisha yako.
Hata maneno tunayoyasikia
Even the words that we hear from people
kutoka kwa watu ni signal za kiroho.
ni taarifa.
Yesu alimsikia Petro akiongea.
Jesus heard Peter talking.
Hakujitambulisha kama shetani, lakini kwenye maneno alijua huyu ni shetani anaongea.
He did not introduce himself as Satan, but in words he knew that Satan speaking.
So sometimes there are spiritual signals you can be sent to by words.
Kwa hiyo wakati mwingine kuna taarifa zingine kwa kiroho unaweza kuzitambua kwa maneno.
Siku chache niliwaambia imani chanzo chake ni kufanyeje?
Few days I told you. Kusikia.
Hebu jibu, ni kufanyeje?
Kusikia.
Na kusikia huja kwa neno la nani? Namna Mungu ameumba sikio hili jinsi lilivyo, ukiangalia ni sawa na tumbo la uzazi la mwanamke.
The way that God created an ear, when you look at it, it's similar to the womb of a woman.
Si mnajua namna tumbo linavyoonekana, namna mtoto anakaa tumboni.
You know how a womb looks like.
That's how it is. Kichwa hichi huku chini, mzunguko huku. Maanake kila unachokisikia kina nguvu ya kubeba mimba na kuzaliwa.
That's how it is. Whatever you hear has a power to give birth.
It is a, siliwaambia Jumapili hapa, umeumbwa kwa sura na mfano wa nani?
You have been created in the image of God.
Kila ulichoumbwa nacho hapo ulipo, hapo ulipo, kila ulichoumbwa nacho ni kodi ya kiroho.
Whatever that you've been created with is a code in the spirit.
Now, kuna wakati kuna neno mtu anaweza akalisema,
Now there are times a person can speak a word.
nikawa nahubiri kama ninavyohubiri hapa, immediately unasikia kuna neno limesemwa linachoma moyo wako.
I can preach as I preach now. Na hapo hapo, you can hear a word being spoken that touches your heart.
Wewe una uhakika hilo ni neno, ni unabii wako. Biblia inasema wazi, fanyeni shauri pamoja na utabatilika.
Other times it says, take counsel together.
Semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yuko pamoja nasi.
Say a word and it will not stand, because God is with us.
Hujasoma mahali fulani wanasema ya kwamba na tufanye shauri juu ya Nehemia na tumpige kwa ndimi zetu.
And let make us counsel, and let us kill him with his tongue.
Watu wakikupiga makofi wamesaidia sana.
When people slap you, they've helped you.
Maneno yanaua ndoa.
Words kill marriages.
Maneno yanaua huduma.
Words kill ministries.
Maneno.
Words.
Na sio watu wote wanajua ya kwamba kuna saa, kuna signal zinatumwa kupitia ulimi. Ulimi ni hatari kwenye ulimwengu wa roho.
And not only the tongue is very dangerous in the spiritual realm.
Na ndio maana moja kati ya sifa ya maajenti ni wambea.
That's why one of the criteria of agents, they are gossipers.
Maajenti ni wambea na wagonganishaji.
Agents are just dividers.
Ukishamjua rafiki ambaye ni mgonganishaji,
If you find a friend that is a divider and they are ignored and they go to somebody else, agents of hell, you know them because they have spirit of words.
anaenda kwa huyu ajenti wa kuzimu, utamjua kwa sababu ana roho ya maneno, ana roho ya uchonganishi.
They have spirit of divination.
Maajenti wana roho ya maneno.
They are agents. They have spirit of words.
Na hata kama ni huku kanisani, ukishamuona mtu wa namna hiyo, mshike mkono, mpeleke kwa mchungaji kiongozi.
And if in church, you find such a person, take him to the lead pastors.
Mwambie na mimi ni kamanda huku ndani ya kanisa. Mchungaji, haya, huyu hapa anagonganisha watu, huyu.
Pastor, this one, he divides people.
Maajenti wana sifa ya maneno.
Agents, they have criteria of words.
Wazuri hapa.
They are very good at talking.
Maajenti pia wana sifa ya ukaidi.
Agents are also stubborn.
Yaani ni wakaidi.
They have stubbornness.
Kwa sababu wao sio hawako kwa ajili ya kumpa Mungu ibada. Ni wakaidi.
Because they are not to give God worship, they are just stubborn.
Wakienda mahali wao kazi yao ni kuresist.
When they go somewhere, their work is to resist.
Mambo hayako hivyo bwana.
These things are not like that.
Mambo hayako hivyo.
Things are not like that.
Hayako hivyo mambo.
They are not like that.
Wanatuendesha endesha.
They just drive us like this.
Maajenti.
They are agents.
Ulimwengu wa roho unaweza kutumia signal kupitia maneno.
Spiritual realm can send signals through words.
Lile neno ambalo hujawahi kulisahau linazunguka zunguka, ulinenewa ama ulinena, lakini linazunguka zunguka kwenye maisha yako.
That word that you never forgot, but it keeps on coming back to you.
Ni signal kwenye ulimwengu wa roho.
Ni taarifa kwenye ulimwengu wa roho.
Lile neno ambalo liliwahi kusemwa juu yako likaenea kila mahali.
That word that was said on you, that and then it spread, you were a topic.
Umewahi kusemwa likaenea, yani ukawa topic Tanzania nzima, ukawa topic ofisi nzima, kila mtu anasema lile lile.
The entire Tanzania, you are a topic. The entire office. Everybody says the same word.
Ukipita huku hili hapa, ukipita huku hili hapa, ukipita huku hili hapa.
You pass here, you find it. When you go this way, you find it.
Wengine hadi wanavyokuangalia unaona macho yao yanachora lile neno.
Others, even when they look at you, you feel like that image comes back to you.
Jua ya kwamba it's a spiritual signal
Just know, hiyo ni taarifa kwenye ulimwengu wa roho kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho.
kwamba there is something that's going on in the spirit. Weka mwangalie Gideon wakati Mungu anamwambia kwa habari ya kwenda kuiokoa Israeli na Wamidian.
Go and look at Gideon when God was sending him.
Mungu alimwambia shuka kwenye kambi ya Wamidiani, na ukifika huko utasikia watu wanahadisiana nini?
He told him, go to the camp of the Midian. And when you reach there,
Ndoto.
you'll hear people talk about their dream.
Utakapowasikia utaconfirm ni mimi Mungu nimekutuma.
When you hear them, you will confirm that it is I, God, that sent you.
Kwa nini maneno ni signal ya ulimwengu wa roho?
Signal of your spiritual realm.
Kwa sababu maneno yenyewe ni nini?
Because words themselves are spirit.
Roho.